Ni tukio ambalo limeacha simanzi na huzuni kwa ndugu jamaa na marafiki baada ya kumpoteza mpendwa wao.
Akasema nasikitika babangu, unapoteza hela sana juu yangu.
Imedaiwa kuwa siku ya tukio wanafunzi wote watatu walikuwa kwenye maabara ya shule kwa lengo la kufanya usafi wakisimamiwa na mwalimu wao John Mtafya.
Mwalimu aliwaacha pale wanafunzi hao wakiendelea kufanya usafi katika chumba kile. Lakini hao wanafunzi waliamua kufungua chumba ambacho kinachohifadhiwa kemikali hiyo aina ya ethanol. Walivyoenda wakachukua hiyo kemikali, wakasema kwamba ngoja tuanze tutesti hiki kinywaji. Kwa hiyo wakawa wametesti wale wanafunzi wawili, baadaye wakamuita mwenzao wakamwambia njoo na wewe utesti. Yule mwenzao mmoja ambaye Anastasia, yeye alilamba tu kidogo.
Baada ya tukio hilo, mwanafunzi Luis Mashaka alionyesha dalili za kuugua na tumbo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa mkoani Katavi na wenzake wawili kwa ajili ya matibabu. Mara baada ya afya yake kuwa bado haijaimarika, Luis Mashaka alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando iliyopo mkoani Mwanza. Hapa baba mzazi wa marehemu Mashaka Nkana anasimulia jitihada zilizofanywa na madaktari katika kunusuru uhai wa mtoto wake.
Mgonjwa wako hali aliyokuja nayo ni mbaya, ilikuwa ni mbaya. Kwa maana kwa mujibu wa kijana wangu alivyokuja kunieleza alivyomwambia kule. Kumbe tulikuwa tumemfanyia hii x-ray tuliyompima, tumekuta chumvi ya ile kemikali ilikuwa ni nyingi.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuf amefika katika mazishi ya mwanafunzi Luis Mashaka ambapo amesema serikali imeunda kamati ya uchunguzi ili kitendo kama hicho kisiweze kujitokeza katika shule nyingine.
Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine.
Mwili wa Luis Mashaka umepumzishwa katika makaburi ya Nsemulwa yaliyopo wilayani Mpanda mkoani Katavi. Mwanaidi Waziri, Azam News.